Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon. Mengi nitakujuza, mengi nitakuletea kupitia YouTube channel yetu. Ikumbukwe bwana, miezi kama kadhaa nyuma iliyopita kulitokea mwamba mmoja kwenye sports entertainment kupitia burudani. Amefahamika kwa jina la Mzalendo Halisi, mwamba ambaye alileta tasnia kuweza kubadilika kwa kuhamasisha mashabiki kushabikia Taifa Stars. Nipo naye leo katembelea ofisi za Mtanzania Digital. Brabali bwana.
Salama kaka.
Uko poa?
Poa kabisa.
Naona unatokea Manyara mzee. Lakini kweli unatembea kwa miguu, kwa basi? Hebu tuweke wazi katikati juu ya hilo kabla tujaenda kwenye project yako mpya au kitu chako kipya ambacho unachotaka kukitambulisha leo. Tujuze je ili kwanza hili swali.
Ni kwamba mimi nitoka kule bila nauli. Nilikuwa na shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo sikuweza kupanda gari kwamba nipande basi, tembee nimekaa nimefika, hapana. Kwa hiyo nikatoka kwa mazingira yangu magumu, unaunga hapa, unaunga hapa, unaunga hapa. Pewa lift mara umekosa, umetembea hapo, umeenda hivi, unajua mpaka nikafika. Ili kuonesha kwamba kwa ambacho kwa tunakifanya kwa kina umuhimu katika taifa letu.
Okay. Na kauli mbiu yako ya kwanza ulikuwa unasema zamu yetu, si ndio?
Ni zamu yetu 2010 AFCON 2019 ni zamu yetu kuwa mzalendo, tukutane taifa, ile ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili ilikuwa nasema Serengeti Boys pamoja tunatusua mpaka Brazil.
Okay. Ya tatu ndio imekuja kututambulisha.
Kuna za kuombea Taifa Stars, tuombee Taifa Stars, bado tuna imani na Taifa Stars, kwa ni nyingi hapa.
Kwa hiyo ni ya ngapi?
Kama sita sijui.
Hii ya sita. Hii inasemaje?
Kwa sababu hii inasema kwamba akitabasamu mzalendo, taifa limetabasamu.
Okay. Dhumuni kubwa ni nini sana kwenye hii project yako mpya?
Hii hapa hivi ni kwa ajili, ni kwanza nifikiria kwamba niweza kupata umaarufu mkubwa sana. Kasema ule umaarufu nimeupata, mimi binafsi sichukulii kama ni umaarufu ambao nilikuwa natarajia kupata. Hapana, ina maana umekuja. Ambapo nilikuwa nafanya sitegemei, umekuja. Kwa hiyo mimi ni Mungu kanipa huu umaarufu. Siwezi kuchukua hivi hivi tu. Kwa sababu eti nimekuwa ni mzalendo, nikipita mtu ananifahamu huyo mzalendo mzalendo, siwezi kuwa hivi hivi basi. Mimi naamini kwamba nimeinuliwa ili nitumike kama daraja kuweza watu wengine kupita kupitia mimi. Nimeinuliwa kama sauti ya watu wengine ambao hawawezi kufikia vyombo habari kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi nilichofanya, nakusanya nguo kwa ajili ya watu ambao wako vijijini, wako katika mazingira magumu. Kwa ambaye labda ufahamu upo Dar es Salaam hapa hujui, kuna watu wako kijijini kule. Hii shati kaka unaovaa wewe, yeye anazidi ya miaka 5 nao moja tu. Na vifungo hapo imeshaisha, na anafunga, anavaa, anapaka mafuta, ndio mtoko wake. Kwa nini tusiwaseme watu kama wale? Kwa nini tusiwaguse? Sisi tuna nguo unakuta ziko ndani tu, hazina sehemu za kwenda, mpaka nyingine tunazichoma moto. Kuliko tusichome moto, zilete, tuwapelekee watu kule, wenyewe watatubariki, wataomba kule, watashukuru, Mungu ataendelea kutubariki katika makazi yetu.
Umesema vijijini, vijiji vipo vingi, labda kuna vijiji ambavyo umevitarget ili kuweza kutoa huduma.
Kwa vijiji ambavyo tumeviona, ambavyo mimi binafsi nilipita, nikaviona, nikaona, nikaguswa navyo kabisa. Lakini pia kadri siku ninavyozidi kwenda, nakutana tena kwa vijiji vingine kumbe vipo vina shida. Wengine wakaja kuniambia, "Sasa umeenda sehemu fulani, umeenda sehemu fulani." Kwa hiyo vyote hivyo tunazidi sasa kuangalia kwamba kati hivyo vijiji, lakini ambapo tayari vipo ambavyo mimi tayari nimeshaviangalia viko kwenye ramani yangu, lakini kuna vijiji vingine ambavyo vinakuja pia, vingine pia naenda kuangalia ili niweze moja kwa moja nitaface. Lakini nataka ni face mikoa mitatu.
Okay. Hasa mfano kuna watu wanataka kukabidhi hizo nguo, taratibu zipoje? Labda wadau tofauti ambao wanataka wakupate wewe sasa hivi, taratibu zipoje kukupata Mzalendo Halisi?
Kwa ambaye kwa hapa Dar es Salaam kuna vituo ambavyo vipo viwili ambavyo kwa mengine zikawa mtu kurahisi kupita tofauti na mimi kunipata hivi. Umeona? Kwa sababu mimi nakuwa nahamasisha kwenye maofisi na sehemu nyingine. Unaweza kaenda kijiji cha Makumbusho, Kijitonyama. Ukifika pale utapokelewa. Yaani mapokezi kwambia tu kwamba nimeleta nguo za mzalendo hapa, kuna watu wako pale wanakupokea. Wapo asubuhi mpaka jioni, mpaka saa 10 ile. Saa 10:30 wanafunga wanaondoka. Kwa hiyo kuanzia asubuhi wako pale. Kwa ambaye utaweza kufika Kijitonyama, kijiji cha Makumbusho pale, pita usiogope. Na kwa mwingine ambaye unaweza kufika Escape One. Escape One pia ni kituo, ukifika pale Escape One ndani kabisa pale utakutana na mtu kwa ambaye anakupokea, amevaa shati jeupe, amechomekea vizuri tu. Utamwelekeza mimi nimeleta nguo kwa, utatoa zile nguo afu utasign.
Okay.
Na nashukuru watu baadhi bado wanaendelea kuleta. Kwa hiyo watu waendelee kuja. Kampeni inaenda iko na wiki 3. Inaisha tarehe 25 mwezi huu.
Tano mwezi huu.
Kwa hiyo mtu ujitahidi tuwahi kabla ya tarehe hiyo 25.
Okay.
Ndio.
Tumalize sasa. Maneno ya mwisho kwa wadau wa Tanzania wanaokutazama kupitia Mtanzania Digital, serikali, watu tofauti tofauti wanaokuangalia sasa hivi. Neno gani nataka kuambia juu ya project yako mpya ambayo unaianzisha?
Kwa mzalendo, nani nasema kwamba akitabasamu mzalendo taifa limetabasamu. Mimi naye tukitabasamu ndio taifa zima, kwa sababu taifa ni la wazalendo. Taifa ambalo halina wazalendo sio taifa, lazima kutakuwa kuna vurugu na nani. Naomba mniunge mkono kwa njia yoyote, kama una ofisi tafadhali. Nitapenda sana nikija kuchukua kama wana ofisi, nitakuwa ni kitu kizuri kwamba ushirika fulani wamejikusanya nguo zao hizi hapa, wafanyakazi nitachukua kama Tanzania Digital ambao wanafanya kwamba wao wenyewe wamejikusanya. Nashukuru pia kwa hii msaada, nashukuru sana. Naomba, nahitaji support yenu sana sana tuweze kwa wote tu fly wa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Makonda, nashukuru kwa support yako na viongozi, mkurugenzi wa kijiji cha Makumbusho, nashukuru pia uongozi pia Escape One, nashukuru kwa nani pia viongozi wa Tanzania, nashukuru sana kwa support. Tuendelee kusapotiana tuweze kufikia Tanzania yetu katika sehemu ambayo ni nzuri, na Watanzania wote tuwe sawa kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana pia kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi nakuaga, naitwa Elias Simon. Kwa heri.